Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION leo, moja kati ya vitu ambavyo vimetushangaza ni video ambayo inamuonesha SARAH akiwa ametua jijini Dar es Salaam.
Na akiwa ameweka video ambayo inamuonesha yuko kwenye boti.
Yeah, akiwa yuko anaenjoy kipupwe cha baharini kidogo na
Na akiwa ameandika neno Dar es Salaam Tanzania.
Dar es Salaam Tanzania. Sasa SARAH bwana ni moja kati ya warembo ambao tunafahamu ya kwamba kidogo yuko kwenye kashkashi na Harmonize.
Harmonize.
Ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine tayari wameshafikia hatua ya kuweza kutoka kwenye maisha na ulimwengu wa mapenzi na Harmonize.
Ni mtu ambaye kwa sasa hivi tuseme kwamba yuko single.
Yeah, yuko single. Na of course yeye mwenyewe amesema yuko single.
Yuko single. Yuko single.
Na kwa upande wa Harmonize pamoja na SARAH hawako tena kwenye ulimwengu wa mahusiano.
Harmonize yuko na mtu mwingine, lakini SARAH mpaka sasa hivi bado hajapata mtu mwingine. Na tukumbuke kwamba Harmonize na SARAH walifunga ndoa.
Yeah, ilikuwa ni ndoa halali kabisa. Nakumbuka Harmonize by the way alisafiri kutokea Tanzania na kuelekea nchini Italy ambapo alienda kwa ajili ya kukutana na familia nzima ya SARAH.
Ya SARAH.
Na kwa upande wa SARAH pia aliweza kutumia mtandao wake mama zaidi wa kijamii kuweza kushare na wana HAS_BILLION ya kwamba e bwana, nimepata bwana ambaye kwangu naona ni bwana anayenifaa. Na of course SARAH aliweza kushare furaha ambayo unajua karibia kila mwanamke akipata ndoa anakuwa na furaha na anakuwa na level tofauti na mwanamke ambaye hana ndoa, eh?
Hata kama akiwa na zile tabia zetu zile lazima ziweke pembeni kwanza, kwa sababu zinapungua, sio zinapungua, zinaisha, zinaondoka kabisa.
Zinapungua, zinaondoka kabisa. Anabadilika kwa ajili ya kuitunza ndoa yake.
Yaani anabadilika kabisa. Yaani hata kama alikuwa na marafiki wale wenye akili za mcharuko tunawaita, au ataweka pembeni kwa muda.
Ndio. Yeah, okay. So mwanazuoni bwana ni hivyo, SARAH akawa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuweka wazi, akasema ni lazima atatafuta muda aweze kutua Dar es Salaam, aweze kukutana na mwanasheria wake, aweze kuzungumza naye baadhi ya mambo mazito kuhusiana na ndoa yake. Na kwa wale ambao hawafahamu kabisa ni kwamba SARAH tunafahamu ya kwamba ndoa yake imeshautambaa, eh?
Imeshautambaa. Na vile vile inavyosemekana kwamba anataka kugawana vitu na Harmonize.
Ya kama mwanasheria atakamilisha mikakati yote kama mwanandoa, anaambiwa mke wa ndoa vyovyote vile ambavyo atakuwa ametafuta na mpenzi wake, mme wake, ni lazima vigawanywe pasu.
Ni ndivyo ilivyo hata kwetu kwamba tukiwa ndani ya mahusiano ya ndoa, tukija tukaachana, kwamba tutagawana vitu vile ambavyo tumechuma wote kwa pamoja.
Ndio. Yeah. Yeah, kwa mjibu wa namna ambavyo wanasheria wanasema haki ya ndoa kidogo pia sheria ya ndoa. Nadhani mwana HAS_BILLION ambaye kidogo wewe labda umepata nafasi ya kuweza kuipata elimu kidogo ya masuala ya mahusiano, unaweza kutafuta kwa njia yetu ya simu ya mawasiliano hapo, nasi tunaweza kuzungumza wote kwa pamoja.
Tukazungumza wote kwa pamoja, tukajua ni nini cha kufanya, na tukajadili kwamba ni haki kwamba wanandoa wakiachana wagawane mali pasu kwa pasu ama sio haki.
Yes, lakini kwa upande wa SARAH alichokiongea, alisema kwamba atakuja Dar es Salaam akutane na mwanasheria wake. Mwanasheria tayari ameshaanza kushughulikia swala hilo la ndoa na mambo mengine. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa zaidi akawa ndo tayari ameshatua Dar es Salaam.
Na SARAH yupo Dar es Salaam tangu jana.
Yeah.
Alikuwa tayari kashawasili na aliweza kuonesha video kushare na Mwana Hasmin, baadhi ya video zikimuonesha kwamba yuko Dar es Salaam.
Yeah, na of course kama ni hivyo na kama atakuwa ametua kwa ajili ya michakato ya ndoa, basi kuna uwezekano kwa namna moja ama nyingine Harmonize akagawana mali zake zote na SARAH.
Yeah.
Na tunakumbuka SARAH ndo mmiliki halali wa Audi ambayo ni ya rangi ya kijani, gari ambayo Harmonize amekuwa akiitumia sana kwenye safari zake. Kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji zaidi, najua atakuwa anatambua hilo kwamba SARAH amekuwa ni mpambanaji ambaye sometimes anaonyesha mpaka upambanaji wake nje kabisa, na watu ambao wanapata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo anapambana basi wanaweza kawa wanafahamu. Lakini pia SARAH ameshatuambia kwamba yeye ndo mmiliki halali kabisa wa vitu vingi ambavyo Harmonize anavimiliki.
Vitu vingi ambavyo Harmonize anavimiliki, kwamba mwanamke yule alijitoa muhanga akaweza kumsaidia Harmonize mambo mengi, akamsaidia baadhi ya vitu ambavyo tunaviona Harmonize anavitumia au anavimiliki, lakini mwisho wa siku walivyoachana SARAH na Harmonize wanakuja kugawana vitu pasu kwa pasu.
Yeah, sure. Sasa sijajua hali itakuwa vipi na watu wanajiuliza mambo mengi. Je, Harmonize atateleleka kwa sababu labda baadhi ya mali zitakuwa zimepotea ama zimepunguzwa, ama je, Harmonize ataendelea kuwa strong kabisa kama ambavyo tunamfahamu? Unajua Harmonize pia kwa namna moja ama nyingine kipato chake kimeshakuwa kikubwa, eh? So tunajiuliza maswali mengi kama hayo. Kwa upande wako unahisi Harmonize anaweza akatetereka kweli?
Sidhani, kwa sababu yuko na mtu ambaye anampa ujasiri, anampa furaha.
Anampa furaha,
Kwa hiyo anaweza hata kama vitu vyote vikachukuliwa, sisi kwa Tanzania tunahisi kwamba ataweka kinyongo, lakini akiwa na mtu wa karibu yake pembeni, unajua ukishakuwa na mtu wa kukuliwaza, hata kama ukiwa umekwazika kitu fulani, akikuliwaza kile kitu kinakuwa umekisahau.
ndio
Kwa hiyo ukakipoteza moja kwa moja, ukaacha kukumbuka kwamba kuna kitu nilikifanya au kuna kitu tuligawana, kuna kitu nimemuuzi mtu fulani, yani hicho kitu akilini huwa kinatoka kabisa.
unaweza ukakaa poa. Lakini pia mwanazibio ni kwamba kuna exclusive interview ambayo mrembo wangu anaitwa Mwegezi amefanya exclusive interview na moja kati ya media, ilikuwa ni siku moja iliyopita tu. Akawa amezungumza namna ambavyo anamfahamu Harmonize, akawa amezungumza namna ambavyo ana appreciate pia uwezo wake. Aliulizwa swali pia kuhusiana na namna ambavyo Harmonize anamuona mara baada ya SARAH kuweza kuja na kuhitaji mali ziweze kugawanywa. Alichokiongea, nakumbuka mrembo wangu alisema Harmonize ni mpambanaji, ni msanii ambaye anahangaika sana kuhakikisha kwamba ndoto zinatimia leo ama kesho mambo yanakuwa sawa.
Ni mpambanaji.
Kwa hiyo hategemea kwamba Harmonize anaweza akashuka sana, japo ni kweli kama alikuwa na milioni 100 atabaki na 50.
Na 50.
Kwa hiyo atakuwa amepungukiwa kiasi kikubwa sana, ataanza kuhangaika kurudisha ile milioni 50 tena.
Kiasi kikubwa sana.
Ataweza kukaa na kusheki kidogo, lakini kwenye swala la utafutaji Harmonize ni mpambanaji sana.
Ni mpambanaji sana.
So mwanazibini bwana, hiyo ni moja kati ya story ambayo tumeweza kusogezewa na of course SARAH mwenyewe ameweza kushare na sisi akiwa Dar es Salaam Tanzania. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuona picha ambayo alikuwa ameishare, kwanza ni picha ambayo inamuonesha namna ambavyo alikuwa yuko juu ya boti na ilikuwa ni baharini, namna ambavyo anaenjoy maisha ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia mkoa wa Dar es Salaam kistaarabu zaidi, na namna ambavyo pia mazingira yamekuwa na mambo mengi kutokea nchini Tanzania.
Ni baharini.
So akawa amesema kwamba I'm in Dar es Salaam Tanzania, maana yake ameshawasili na yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Tutegemee maybe kuna chochote ambacho kinaweza kujitokeza, lakini kwa mwana HAS_BILLION nimwambie kwamba chochote ambacho kitajitokeza, kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba namsogelea popote alipo mwana HAS_BILLION, ninamwambia kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi kuhusiana na SARAH pamoja na mahusiano ya Harmonize. Endelea kuwasemea HAS_BILLION, lakini kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Ndani ya siku 7.
I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.